Assalamu alaikum Tanzania, habari mabibi na mabwana. Hii hapa sound ya Falo DJ, sound ya babao, sauti ya kitasa, sauti ya Mgojoson. Ni katika episode ya kwanza tu ya picha moja bomba zaidi hapa inakwenda kwa jina la Queen War kutoka kutoka DC Production pale jumba la Buzan, na huyu ni The King Lavoko by the name ni The Chosen One. Leo niko na picha moja ambayo ni bomba zaidi, lakini ikiwa special tu ndani ya siku 4 au 5 tutakuwa tumeshamaliza complete kabisa season ambayo inakwenda kwa jina la Queen War OG zaidi, lakini kwetu sisi tunaita Queens Warriors au Queen Warriors, vyote ambavyo utaita utaenda kuelewa zaidi. Naomba nikupe kama mwongozo kidogo, ili usije ukaja kupotea maboyo kwa mbele. Waasema baada ya The King kuweza kupoteza maisha katika battlefield ya kivita, itengeneza nafasi sasa ya Queen kuhitaji kuchukua position, kuweza kuteki control ya kuweza kuongoza ufalme. Lakini shida ilikuwa ni kwamba kulikuwa na watu ambao kuhitaji kwamba nchi iweze kuongozwa na malkia, ili hali kuna wanaume wababe wenye nguvu zaidi, hivyo kwa tengeneza nafasi pia ya kuweza kumuondoa Queen na aweze kuichukulia nchi kama ya kwao. Lakini sasa ndo kizaazambo ambapo kilianzia. Kumbuka Queen alikuwa yuko fiti sana katika masuala ya mapambano. Hii hapa bonge la picha, bonge moja la voko kutoka baba la baba. Niite Mgojosoni hapa na nguruma kutoka ZC Production kwa 0686414059. Hebu tuende sawa katika mzigo hapa. Episode ya kwanza hii hapa. Tunaonga kibabe zaidi. Naomba tuanzie hapa. Hatimaye basi tunaonga hapa baada ya kupeana mwongozo wa kutosha zaidi. Nafikiri sasa tunaenda sambamba zaidi. Hii hapa Queen War ya Mgojosoni kutoka SDC Production hapa. Basi naomba tuunge baada ya kupata mwongozo wa kutosha zaidi. Hii ni bonge moja la picha, bonge moja la kizaazaa zaidi. Picha inaanzia katika eneo hili hapa. Basi kuna mwanadada alifika katika sehemu ambayo anapatikana ma blacksmiths, watu ambao dina kutengeneza panga na vitu vinavyohusiana na chuma. Metman alileta panga ambayo ilikuwa limekaa takribani miaka 100. Anasema anahitaji ufanye nafasi ya kuweza kunitengenezea upo mzigo. Basi mtu alisema haitakuwa nyepesi kiasi hicho, lakini nitajitahidi kufanya kadri niwezavyo. Alipewa ndani ya mwezi mmoja tu awe amemaliza shughuli. Lakini sasa ukiwa unahitaji kutoka hapa, kuna watu ambao walikuwa wananyapia nyapia. Hawa ni wale mabanditi. Wakaona watoto wazuri wanaambamba, alafu wanaonekana wana fedha, hebu tuchukue pesa zao. Basi walianza kuwafuata. Wanawake wawili hao walikuwa bado wanatembea tu, wakiwa wajua tayari kuna watu wanaofuata nyuma, lakini watu ambao walikuwa hawana hofu walianza kutafuta namna ya kuwakwepa watu hawa ili wasije wakawafikia kwa urahisi zaidi. Hata hivyo, mabanditi ya kukata tamaa waliweza kuwaweka mtukati tayari kwa ajili ya kuhitaji kuwashughulikia zaidi. Lakini sasa hapo ndo kisanga na mwana kilipoibuka. Na leo walikuwa wako fiti zaidi, yaani walikuwa wako chapu kasi kwa haraka zaidi. Walipambana nao mabanditi na hatimaye waliweza kuwatuliza wanyabumbu. Wazee leo waliingia kama choo cha kike tu, maana kutana na mkongoto. Ilisikika sauti ikisema ya kwamba heshima kwa Queen, ambayo mwanadada alikuwa ni Queen. Basi watu wote walitoa heshima, lakini pia wanyabumbu waliomba sana msamaha. Hata hivyo, Queen ambaye anakwenda kwa jina Queen War, nyota mzuri wa tamthilia yetu hapa, aliweza kuombea tu msamaha watu hao kwamba kwa sasa hahitaji kupoteza maisha ya mtu kutokana na kile ambacho watu hao walifanya ilikuwa ni makosa makubwa. Basi tunaingia Goryeo mwaka 971. Kuna bwana mmoja huko, mfalme wa tisa wa Goryeo ambaye alifahamika kwa jina Gunam, anasema tumechukua muda gani kupambana? Alikuwa na kijana wake ambaye anaongozana naye ikiwa kama bodyguard. Anasema tumepambana zaidi ya miezi 3. Basi moja kwa moja kitengo pale military headquarter of Goryeo. Hapa ni sehemu ambayo kulikuwa na kambi maalum ambayo ilikuwa inaongoza vita. Watu walikuwa wanapambana na kabila moja hivi, hao watu wanaitwa An, kiufupi ni Wajapani hao. Basi pia aliweza kufika prince wa sita. Hasa bado hali ya mapambano imekuwa ni ngumu zaidi, lakini pia wenzetu wanaonekana wamejipanga sana kisawasawa, hivyo inanipa wasiwasi juu ya vita ambayo tunaiendea kwa wakati huu. Lakini pia alihitaji apate mwongozo kutoka kwa shamani mmoja. Basi hawa ni waganga wa jadi hawa, mama wa vimbora anahitaji kuangalia hiyo kesho itakuwaje katika battlefield, katika uwanja wa mapambano, nini kitatokea. Basi mpiga ramli huyo aliweza kulishika juu ya kisawasawa.
Sawa, ili aweze kupata mwanga wa kuona siku ya kesho nini ambacho kitatokea. Na hiyo baada ya kuangalia ni swala la ushindi kwamba kesho ataweza kushinda, lakini kuna kitu ambacho kilimshangaza sana. Aliona taswira ya mfalme kama ameweza kupoteza maisha. Huyu anaitwa Sabi, alikuwa ni Great Shaman Ukogu yeo. Alifika na kumpatia taarifa mfalme tu, lakini nilikuwa na hofu sana juu ya kumwambia kwa kile ambacho alikiona. Anasema sijajua, lakini juu ya Young Energy inanipa mashaka sana juu ya mchakato wa kesho. Basi King alikuwa na wasiwasi zaidi, aliona basi ni wakati sahihi wa kuweza kuingia katika swala la mapambano. Wanasema ni Ani Dynasty huko katika utawala wa Ani, hapo ndo kizaazaa kilikuwa kinatokea katika uwanja mmoja mkubwa sana wa vita. Anasema tutapambana nao kwa mikono yetu, na kwa sababu ameshatengeneza wadui, ameshapoteza taifa letu, ameshapoteza watu wote, lazima tuwe na muungano tu wa kuhakikisha tunarejea nyumbani na ushindi wa kupambana na Waan. Hawa ni Wajapani wa kipindi hicho kabla hawajaitwa Japani, lakini hawa Yewa manake ndo Wakorea wa sasa. Basi kila kundi liliweza kukaa sawa kwa ajili ya kuingia katika mchakato wa vita. Kumbuka ni miaka 971 huko kwenye mji wa Goryeo ndio kizaazaa kilikuwa kinawaka zaidi. Basi baada ya mapambano yale hatukujua nini kilitokea, lakini moja kwa moja katika jumba la ufalme, huku baraza limefika makubaliano ya mabishano sana. Wanasema hatuwezi tukakaa zaidi ya miezi 3 pasipokuwa na mtu ambaye anaweza akatuongoza, hivyo itakiwa patikane mtu ambaye anaweza akawa kama kiongozi. Kiti cha kifalme hakiwezi kukaa empty, yaani nchi haiwezi ikawa kama kitu ambacho hakina mwongozo zaidi. Hata hivyo aliingia malkia ambaye kwa sasa anasema kila kitu ataweza kukiweka sawa tu, na hata hivyo wazee wa baraza walikuwa wavutiwi kabisa na nafasi ya malkia kuweza kuchukua madaraka katika kikiti. Na kwa heshima tu waliambiwa watulie, wapige magoti na wasikilize nini ambacho anahitaji kusema. Na kwa sasa ni kwamba mama ndo anatamba kwa sababu baba hayupo. Anasema sijajua nini ambacho kinaweza kawapa mwanga wa mashaka zaidi, lakini waziri mkuu atawapa mwongozo. Waziri mkuu alisema kwa sasa anaweza akaongoza Paris ni queen tu, endapo king anakuwa hayupo. Basi wazee walikasirishwa sana, lakini walikuwa wana namna zaidi. Hivyo mwanamama itoka kwa madaa zaidi, akiwa anajigamba kwamba kwa sasa yeye ndo mtu pekee ambaye anaweza akaongoza mchezo. Na wazee wawili waliteta sana hapa pembeni. Anasema inaweza ikawa ni nafasi nzuri sana kama mfalme anaweza akapoteza maisha, lakini pia kumbuka, mfalme kwa sasa hana mtoto yoyote. Kwa hiyo mtu ambaye anaweza akachukua kiti hiki anaweza akawa ni mdogo au kaka wa mfalme au ni royal family member. Anasema sasa itakuwaje kama Queen family ndio atakuja kuweza kuchukua nafasi ya kulicontrol falme? Anasema historia ya Goryeo haijawahi kubali nafasi ya mwanamke katika swala la uongozi. Basi waziri aliitwa na mama la mama Queen, Queen War, alikuwa anatoa mwongozo tu kwa nini ambacho anakiona katika swala la vita. Anasema ujumbe unaonyesha kwamba maadui wetu wana plani nzito sana juu ya kile ambacho kinaweza katokea, inaweza kawa ni hatari sana kwa mfalme. Lakini bibia alimpangia kete na kumwambia hakika mfalme ataweza kushinda kutokana na formation ambayo anaenda kuitumia. Kwa hiyo usipate mashaka yoyote juu ya ujio wa mfalme kurejea akiwa salama. Lakini sasa upande wa pili kwa mfalme mambo yamekuwa mazito zaidi. Je, ile ndoto inatimia utabiri au ni nini ambacho kinajiri? Kwa saizi King yuko chini, alafu ni katikati ya uwanja wa vita na maadui wanazidi kusogea tu. Sasa itakuwaje katika maisha ya mfalme na kizaazaa kinazidi kusonga mbele zaidi? Hii ndio hatima ya The King au kuna nini ambacho kitatokea? Tukutane katika episodi safi ya pili ya mzigo bomba sana wapa wa Queen War, kujua nini ambacho kitajiri. Hii hapa sound ya babao, hii hapa sound ya Mgojoson. Kamsamida. Asante sana. Hebu tunge basi katika mwongozo wa episodi ya pili ili mambo yazidi kwa bambam zaidi. Kwa hapa sina la ziada. Hatimaye tena tukiwa safi, tukiwa bomba zaidi, bado tuwazidi kucharanga na jalamba bomba zaidi. Hapa inakwenda kwa jina La The Queen's Warriors na The Chosen One ndo nazidi kusababisha kizazi zaidi. Tuko na episodi safi ya pili malizawa zaidi kwenye mitambo bomba zaidi, sound ya babao, sound ya kitasa, sound ya Falu DJ Kansamida. Bada basi tuunganishe pale ambapo tulikuwa tumeishia katika episodi safi iliyopita, ni kujua hatima mengi sana ambayo alikuwa amejificha juu ya kile ambacho kilikuwa kinatokea upande wa pili kwa The King katika battlefield dhidi ya Ann. Basi binti azidi kutoa habari tu juu ya mfumo ambao anaamini ilikuwa ni lazima mpe nafasi ya ushindi mfalme. Dada anavyozidi kutoa mwongozo na ndivyo upande wa pili hatima kile ambacho anakizungumza binti kinaenda sahi zaidi, yani Queen War. Anasema ilikuwa ni lazima ashinde kutokana na mfumo ambao ameutumia, ili mshtua sana mpaka waziri mkuu. Akasema kuwa mzaliwa wa kiume ulikuwa unastahili kabisa kuchukua nafasi ya kukaa upande wa kuweza kukisogelea kiti cha ufalme. Lakini mama aliwachola tu kwa sababu anajua ni manyabumbu ambao bado hawezi kumtaka. Hatimaye The King anashinda, anafika kwenye piki kabisa, kwenye kilele na kwenda kutangaza ya kwamba tayari ameshaweza kudifiti baadhi ya ngome moja ambayo ilikuwa imechukuliwa na watu an. Hata hivyo mjumbe naye alikuwa anapeleka ujumbe katika parasi ya nini ambacho kimetokea upande wa pili. Hai sasa mama anajiweka sawa zaidi, sababu mzee baba ndani ya nyumba anarejea muda mfupi ujao. Mambo anazidi kwa mukide kwa bamba mzaidi yaba anaitwa Queen War. Hilo ni jina oji zaidi, sisi tunaita Queen Warriors. Kisanga na mwana. Basi hatimaye The King anarejea katika ufalme. Lakini upande wa pili mwanamama baada ya kujiweka sawa, huyu mkuu wa makoti lady, yani kiongozi wa wafanyakazi wote katika jumba la kifalme, alikuja kumwekea eleni tu katika upande wa pili wa sikio lake, lakini pia kwa maneno fulani hivi ambayo alikuwa kama amejaa vikejeli. Hata hivyo bodyguard alifika na kumwambia kwamba hatimaye mzee ameshatia miguu ndani ya nyumba. Basi zilikuwa zinaandaliwa sherehe tu kwa ajili ya kumpongeza mfalme kuweza kurejea. Lakini upande wa pili Wanyabumbu wanadai mbona kila wakati huyu mtu anarejea akiwa mzima? Anasema na biashara kuweza kuambia namna ya kumdhibiti mtu huyo. Kuna watu ambao hawahitaji kabisa huyu mfalme aweze kurejea akiwa salama, wana mipango yao zaidi. Basi moja kwa moja mwanamama alitoka tu katika eneo moja na sasa anahitaji kwenda kumuona The King. Lakini sasa upande wa pili kuna mtu aliletea taarifa ya kwamba hata kwa wakati mfalme ameweza kushinda. Huyo mtu bado hatujapata mwongozo wake, nitagusia hapo mbele zaidi. Lakini sasa upande wa pili kwa mfalme alikuwa anapatiwa matibabu tu kwa lile jeraha ambalo alilipata katika swala la vita kule. Anasema kalikuwa ni kamkaruzo kadogo, usipate shida, usipate mashaka, nitakuwa sawa tu soon as possible. Basi azidi kuendelea kupatiwa matibabu, lakini pia mwanamama alikuwa pembeni akizidi kushuhudia mzee baba akizidi kupatiwa matibabu ya kina zaidi ili kuweza kuhakikisha anarejea katika hali yake ya kuwa sawa zaidi. Nikisanga na mwana. Basi hata hivyo aliondoka tu, japokuwa kulikuwa na maneno mengi sana juu ya namna ambavyo mtu huyo anatitiwa, lakini mama hakujali. Lakini The King alihitaji kukutana na Prime Minister, yaani waziri wake mkuu, kuna jambo anahitaji kuteta naye. Aambia muhimu ambacho nilikupaga ni kumlinda princess tu, lakini kuna uvumi ambao unausikia ukiwa una njia ya kusababisha muweze kuniweka mbali sana na huyu malikia. Hiyo nadhani mmechelewa, haitaweza kufanikiwa zaidi. Lakini pia alishagundua tu pindi ambapo alikuwa yupo mambo alikuwa ameenda tofauti zaidi, hivyo anamlaumu sana waziri mkuu kwa kile ambacho anakifanya. Anasema lakini kama utakuwa na biashara yako, mimi sitaweza kusamehe juu ya hilo tamanio lako. Twazidi kusonga zaidi. Basi wanakuta banquet huko. Huku ndo sehemu ambayo ilikuwa imeandaliwa maonesho fulani kwa ajili ya kumfanya mfalme aweze kuenjoy zaidi. Haisa cha kushangaza, anaingia mwanamama katika hili zoezi. Na maana The King kwa sasa ni kama hayuko poa au? Basi kuna watu ambao wanateta sana pembeni juu ya kile ambacho kinaendelea. Wanasema huenda hali ya mfalme sio nzuri, ndio maana mwanamama ameweza kuchukua nafasi ya kukaa katika kile kiti. Anasema hivi ni kweli hali ya mfalme haiko sawa. Basi walianza kusambaza uvumi ambao kidogo ulianza kuleta shida, lakini sasa ikuweza kuchukua muda ya kile ambacho alikuwa anakifikiria ilikwenda tofauti zaidi. Naambia The King huyo hapa anaingia. Kwani ni nani ambaye analeta taarifa za uongo? Ni nani ambaye analeta kisanga humu ndani? Mwanaume huyu hapa jabali wa vita anatia maguo. Wapambe hoi, wajumbe hoi zaidi. Mwanaume huyu hapa anasema kuna wakati mwingine takiwa mpunguze kujadili kuhusu, kupunguza kujadili kuhusu mimi. Hasa alikuwa tuna wasiwasi mkuu kama uko katika hali ya usalama zaidi. Anasema nilikuwa namhitaji kujua Jolbon Yi Bon Jolbon yuko wapi? Anasema kwa sasa yuko sawa, hivyo hawezi kuungana na sisi katika kikao. Basi mwamba alitoa mwongozo kidogo tu, anasema kutokana na mwongozo wa anga, lakini pia tumefanikisha kuchukua ardhi ambayo mababu zetu waliweza kunyang'anywa na utawala wa Ani Dynasty kipindi hicho ya Japan, anamaanisha hao. Anasema wakati huu itakiwa tufanye pongezi tu na kushukuru kwa kile ambacho tumeshinda, japokuwa tumepoteza watu wengi sana ambao walikuwa na umuhimu sana kwa upande wetu, lakini sio wakati wa kufanya malumbano, lakini pia sio wakati wa kubishana juu ya afya yangu. Kwa ni mwongozo wa mtaalamu. Na sasa mtaalamu kiafya ni kwamba hayuko sawa zaidi. Hata hivyo, The Queen alimwambia ingekuwa ni vyema kama angeweza kwenda kupumzika tu. Anasema najua juu ya ndugu zangu watatu ambao wana tamaa sana, lakini pia kuna mtu aliyetoa mwongozo kwamba watu wa East, wa West na South wamejumuika naye hapa. Anauliza juu ya kijana wake Mughal, anasema bado yupo kwenye masuala ya vita. Anasema kesho anahitaji kwenda kumuona. Na hii sasa wajumbe watatu hawa walikuwa wamemletea zawadi mfalme, lakini pia kuna kitu ambacho kilikuwa ni kama ombi walikuwa wanamwomba. Wanasema Guyeo itakuja kunuka damu tu pindi pale ambapo utashindwa kufanya maamuzi sahihi ya kumdislon huyo The Queen, kwa sababu kwa sasa huna hata mtoto ambaye anaweza akalisi kiti chako. Hivyo ungetafuta nafasi hata ya kuweza kuoa mwanamke mwingine ili uweze kupata mtoto ambaye atakuja kuwa mlisi, kwa sababu pindi ambapo utakuwa haupo, biashara inaweza ikaja kuwa ngumu sana, mwanamke hawezi kushikilia kiti hicho. Ulikuwa ni hosia tu na ni ujumbe tu ambao anaupenyeza wa manyang'ao. Binti aligundua kwamba biashara yake hapa ni ngumu sana. Basi mtaalamu anahitaji kuingia katika eneo ambalo anahifadhiwa mavazi ya vita. Alimuuliza pia kiongozi wake, wewe unafikiria nini juu ya hiyo pointi ambayo anaizungumza? Anasema lakini Muyong aliongea pointi sahihi zaidi juu ya kile ambacho kitakuwa ni kama cha muunganiko wa makabila matano. Ina maana Zekia akagundua kwamba kwa sasa hakuna mtu ambaye yuko upande wa Malkia. Ina maana tayari aliweka katika akili yake, akagundua pindi ambapo atakuwa hayupo mambo atakuja kuwa ya kizaazaa zaidi. Hiyo hapo ni episodi safi ya pili. Hebu tuguse katika episodi ya tatu na mzigo bomba sana hapa. Hii hapa chuma inaitwa Queen Warrior, lakini hiyo inafahamika kwa jina la Queen War. Unaweza ukaitafuta popote pale ukaipata, lakini kama utaikosa cheki na namba hiyo hapo juu 0686414059 ipata, ambayo imepigwa na DJ wakali wote wa Tanzaniano. Mimi naitwa Fall DJ Anita Mgojosoni, au sio? Kama kawa kama dawa kama kawaizo kamsamida.